Nchini IEBC. Aidha, ameweka wazi kwamba kama rais hatakubali kuahirishwa kwa tarehe ya uchaguzi, huku akiwarai wakazi kumchagua tena kwenye hafla ambayo ilihudhuriwa pia na seneta wa Baringo Gideon Moi.
Hebu nione Kabarnet kama tumekubaliana iwe hivyo.
Rais Uhuru Kenyatta aliongoza kikosi cha Jubilee kaunti ya Baringo huku akizuru maeneo ya Kabartonjo, Kabarnet, Eldama Ravine na Marigat. Rais alitoa onyo kali kwa idara ya mahakama kutoingilia maswala ya tume ya IEBC huku akisema kuwa hatokubali kuhairishwa kwa tarehe ya uchaguzi.
The IEBC sio commission ya Raila, sio commission ya NASA. Vile Gideon alisema kule tukiwa Kabartonjo,
Uhuru aliandamana na naibu William Ruto pamoja na seneta wa Baringo Gideon Moi aliyetoa wito kwa serikali ya Uhuru kuwapa vijana nafasi zaidi za kazi. Uhuru aidha alihakikishia wakazi wa Baringo kudumishwa kwa usalama kaunti hiyo.
Shida ya compensation ya watu wetu ambao waliumia, ambao walipoteza maisha yao, ambao wamekosa na kupoteza mali. Tafadhali, tunafuata na kufuata kwa makini compensation ya watu wetu.
serikali yenu itahakikisha ya kwamba tutaendelea kupatia Wakenya usalama wa kutosha na hakuna mtu yeyote ambaye tutaruhusu avuruge amani ya Wakenya.
Viongozi hao wa Jubilee walioelekezea wapinzani wao wa muungano wa NASA kidole cha lawama kwa kuhubiri siasa za kugawanya Wakenya. Kwa sasa macho yote yanaangazia idara ya mahakama ikiwa watasikiza au watafuata agizo lake Rais Uhuru Kenyatta. Victor Ogale, KTN News, Kabarnet, kaunti ya Baringo.
Na mtazamaji, kwingineko, kwa siku ya pili muungano wa NASA umeendelea kutafuta uungwaji mkono katika eneo la Pwani, huku viongozi wake wakimjibu kwa kumsuta ama na kumsuta Rais Uhuru Kenyatta kufuatia matamshi yake.